Jina naitwa Luke. Ninaona ya kwamba siku ya leo tumeamka na siku ya huzuni sana. Usiku hatujalala kwa sababu ya mwenzetu, mwanabiashara mwenzetu aliyeweza kuvamiwa usiku na kupigwa risasi hapa Isiolo Market, katikati ya town, 200 meters kutoka the Central Police Station. Na to make matter worse, security iko pia kwa njia yoyote mpaka karibu saa 4 ndio tuliweza kuona serikali askari wakikuja, mwili ukiwa bado ungali pale. Sasa hii tunaongea na yeye ndugu yake Saila ako pale Meru, alikimbishwa Meru General kwa sababu ya hali ya Isiolo, ya kaunti hii. Sasa hii tunasikia uchungu sana tunapoona hali ikiendelea hivi. Sasa hii askari wale wangetuokoa usiku, askari wale wangelala kukimbizana na hii waizi usiku, ndio wanakimbizana na wananchi. Wananchi wametoka hapa kwa maandamano ya amani moja kwa moja mpaka kwa ofisi ya DC, wakiwa wanapitana na magari, wakiwa wanapita watu kwa biashara zao bila furugu. But kufika pale station, kuliko county commissioner atoke apee watu masikio, kile kimefanyika ni risasi na tear gas kurudisha wananchi ambao walikuwa wanataka kujua hali ya security yao. Swali kubwa na ambayo tunauliza leo hii, tunataka our county commissioner atuambie nduka ya bunduki iko wapi? Nduka ya bunduki iko wapi? Ndio kila mmoja aweze kujinunulia. Tumehangaika vya kutosha. Saa hii leo hii kuna mzee alikuwa anaenda kuzikwa, aliyekuwa anachunga pale Pullman, aliuawa kifo ya kiunyama, leo hii ndiye anazikwa. Kabla hata hajawekwa kwa mchanga, mwingine ndio huyu tunaongelelea ambaye leo amelala kwa mchanga. Ndugu yake ambaye ako kwa hospitali saa hii hatujui hali yake. Tangu asubuhi aliingia theater mpaka saa hii hajatoka. Tunauliza tutaangamia hivi mpaka lini? Number 2, tumesema hakuna kulipa ushuru katika Isiolo County. Kwa sababu gani? Ingekuwa kulikuwa na security lights ambayo tumeilia kwa muda pale Isiolo main stage, usiku watu wangeonekana, kwa sababu walipokuja watu walikuwa wamejaa ndani ya stage, watu walikuwa kwa maduka zao, lakini kwa sababu ya giza iliyo ndani ya stage hawangeweza kuonekana. Walivuka na miguu yao taratibu bila uoga, kwa maana wanajua eti hakuna lights, kila kona ni giza. Tunauliza the county government, hatua yao ni gani? Ikiwa mtu akipata jeraha kama hiyo hawezi hudumiwa hapa katika Isiolo mpaka akimbizwe Meru General, mahali ambayo kijana ako saa hii. Saa hii tunaongea na hapa katika hii media, kungekuwa na security lights au watu wangeonekana, wananchi wangewafuata. Number 2, ikiwa security ambaye askari wako hapa Central, kazi yao ni nini? Kama mtu anaweza vamiwa 200 meters kutoka station akufe akae 3 hours bila askari kufika na bila huduma yoyote. Je, kama serikali huduma zote zimekwama, hata biashara zetu hatutakuwa na uhuru ya kufanya? Tutaumia hivi mpaka lini? Tutalilia security mpaka lini? Hii ni press ya ngapi ambazo tumetoa kwa sababu ya insecurity katika kaunti hii? Haki yetu itaipatikana lini? Sisi na Isiolo, kila wakati election ikikaribia huwa tunaona maafa, na mwaka huu hatuko ready kuona watu wetu wakipoteza maisha, kwa sababu hali kama ikikaribia kila wakati watu wanakufa. Tunauliza, Gitosha alikufa hapa kwa njia ya kupotea, mpaka dakika hii hatujaiona mwili wake, na hata mabaki yaliyopatikana. DNA imechukua muda wa zaidi ya miezi 3 kutoka. Kama serikali haina mkono, haijui kiini cha kupotea kwa Gitosh, mbona DNA yake haijaitoka mpaka mchana wa leo? Nini kinachozuia DNA yake kutoka? Ili hata kama ni mabaki yake tuweze tukasike. Sisi tunalia na uchungu, na tukijua leo ni Kananu, kesho hatujui ni nani. Hatuna amani, hatuna peace katika biashara zetu, hatuna amani katika kaunti hii. Na tunaomba na upole mwingi, ikiwa hatutapata security, ikiwa hatutapata amani, sisi kama wananchi tunaenda kutoka kwa fujo na kwa vyovyote mpaka serikali itoke tusikize.
Tumeamka na huzuni mingi tena, na hata hatujamaliza wiki 2 nilikuwa kwa hii media tena nikiongelelea insecurity Isiolo ya ule mzee alikuwa ameuawa. Na leo tumechoka sababu leo ni mama, kesho hatujui ni nani. Inaweza kuwa ni mimi ama ni mwingine. Hata huyo askari inaweza kuwa ni yeye. Lakini ile kitu tuliomba serikali iweze kuingilia na ituonyeshe picha ile hiyo watu wanafanya hii kitendo. Lakini kwa saa hizi hatujapata kitu yoyote, hatujapata habari yoyote. Huyu ndio huyu Gitonga amepotea. Tuwe tunaendelea kuuawa, tukikuja kutetea haki yetu bado tunauawa. Sasa ndiye tunauliza, kama sio hivyo, kama serikali inatuua na mwizi atatufanya nini kweli ndugu zangu? Saa hiyo ndio maana sisi tunasema ki youth na kama sisi wa vijana wa pikipiki tunasema ni one term, na kama hatutasikizwa hata sisi tutachukua sheria mikononi.
Swali yangu ni hili.
Wale wamekufa ambao hawajulikani, ikiwa Matiebo anaitangwa, ikiwa Makembo, kijana wetu wa Kenya Power, aliuawa na watu ambao wanajulikana, hatua haijaichukuliwa na hajaipatikana. Je, hawa wameuawa na watu wasiojulikana ndio watapatikana? Na kama serikali iko serious, ingetuonyesha hatua na huyu wa Kenya Power, mfanyikazi wa serikali aliyeuawa na watu wanaojulikana, na mpaka wa leo hakuna dalili ya haki yake.
Hapa tumeona vijana wengi wamekuja wanaadaptiwa, hatuoni mahali wanaenda. Wamama ndio wanauliwa hapa soko mchana. Ni wapi hizo risasi zinapatikana? Hata si tuendee. Ndio wana vijana nawaambia sisi risasi yetu saa hii bunduki ni ID. Risasi nayo tunaendea ikiwa kama kura, si ndio? 2027 hii serikali imetuangaiza kwa muda. Ndio tuweze kuleta hapa agenda, tulete Isiolo Youth Service. Tuletewe pia booster hapa town, kuwa na spotlights. Kitu ingine ya maana ningewaambia wandugu, tudumishe amani, upendo na umoja. Huyu mama ameenda, hatujui next ni nani. Sisi vijana ndio tuko na nguvu. Tupiganieni nchi yetu, tupiganieni kaunti yetu. Ningeomba serikali ya kaunti pia ifikie Abdi Guyo aweze kusimamisha hapa vijana na ikuwe na Youth Social Service, ndio pia vijana aweze kuajiriwa kwa part of security department.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.